Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tuna sababu nyingine ya kushukuru kwa kutuhifadhi hai na kutujalia neema hii ya kusikiza neno lako. Tumia mtumishi wako kama chombo chako na msomi na wasikilizaji pia uwatakase na neno hili. Mapenzi yako yakitimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amina. Amina. Ni karibu sana ndugu na dada mtazamaji na msikilizaji. Jina la Bwana litukuzwe kwa Mungu kutuhifadhi hai ili tuendelee kujifunza mausia yake, hasa tunapoendelea kujifunza hatua saba za kanisa la Mungu. Nashukuru sana kwa majina, mimi ni mtumishi wa Mungu Franklin Njeru na nawakaribisha sana. Kwa hivyo tulikwisha kuona katika jumbe za hapo nyuma, tukaangalia hatua saba za kanisa la Mungu. Tumeona hatua tayari sita na sasa tuko hatua saba ambao ni kanisa kipindi cha Laodicea ama Laodikia. Tuliweza kuona unabii wa Ufunuo 1, 2 na 3 ambao unaelezea makanisa saba ni sawa na Ufunuo 6, 7 na 8 ambayo inaelezea mihuri saba. Maana yake ni nini? Ni hatua saba za kanisa la Mungu ambalo lilikuwa lipitie tangu Yesu alipoliacha mwaka wa 31 AD, Yesu alipofufuka. Na ndio maana tuliona alitokea Yohana katika kisiwa cha Patmos, ile Ufunuo hiyo 1 fungu la 9, na tuliona kwenye ile ya kwanza, toleo la kwanza lililoelezea kuhusu unabii wa kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na kanisa la Efeso. Imeelezea hayo yote. Na vile Yesu baada ya kufufuka kwenda mbinguni akaelezea Yohana, akafunulia Yohana vile kanisa lake litapitia hatua saba zikilinganishwa na makanisa saba yaliyokuwa kule Asia, yaani Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Kwa hivyo ni vile makanisa yalikuwa yanafuatana. Ukitoka mahali Yohana alikuwa katika kisiwa cha Patmos, kanisa la kwanza lilikuwa linaanza pale ni Efeso. Ukitoka Efeso unaenda Smyrna. Yalikuwa yanapangana hivyo. Kiunabii tuliona kitabu cha Acts of Apostles ukurasa wa 585 aya yake ya 3 ikaelezea hatua saba za kanisa. Haya makanisa saba ni hatua saba za kanisa la Mungu ambalo lilikuwa lipitie tangu Yesu alipofufuka, kipindi hicho cha mitume, vile mitume waliendelea kufanya kazi mpaka wakati wa mwisho wa nyakati. Saba tuliona inamaanisha ukamilifu ama utimilifu. Kwa hivyo ni vile kanisa litapitia utimilifu wake likiwa duniani. Katika Ufunuo 3 tuko kanisa la saba ambao ni Laodikia, kanisa kipindi cha mwisho. Laodicea, kama vile tulivyoona kwenye roho ya unabii, ilisema kila jina la kanisa lina maana yake na ndiyo hali ya kanisa kipindi hicho. Kwa hivyo Laodikia inamaanisha uvuguvugu, lukewarmness. Kanisa katika hali ya uvuguvugu. Angalia mpendwa, Ufunuo 3 tuanze kusoma fungu lake la 14. Tusome tusikie kanisa kipindi cha Laodikia inasema,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenaye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala u baridi wala moto, na kutapika nitakutapika utoke katika kinywa changu, kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na nchi Na uchi, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, Aibu ya uchi wako isionekane, na damu ya macho na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
nitaku na uchi. Dawa.
Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii kutubu, ukatubu.
Ukatubu.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Asante msomi. Ufunuo hiyo tumesomewa 3 kuanzia 14 inaelezea kanisa kipindi cha Laodikia, ikiwa ni kanisa kipindi cha mwisho Laodicea. Maana yake tukaona Laodicea inamaanisha uvuguvugu. Ili kanisa la Laodikia lilikuwaje? Twende kitabu cha Wakolosai. Wakolosai mtumishi. Ukisoma kitabu cha Wakolosai, kanisa la Laodikia, Wakolosai 4 mstari wa 12 na 13. Ni kanisa ambalo lilikuwa limehubiriwa, lilikuwa na ukweli wote. Ni kanisa ambalo lilikuwa mitume wamelifanyia kazi sana. Lilikuwa limekorea katika kweli. Lilikuwa limejua ukweli wote na mitume walikuwa wamefanya kazi sana kwake, walakini halikuwa na matunda yanayopaswa toba. Hawakuwa na matunda yanayoonyesha nafasi nyingi na sehemu za pekee waliokuwa wamepewa, the privileges na opportunities ambazo Mungu alikuwa amelipa, hawakuwa wamezitumia vizuri. Hawakuishia ule ujumbe waliokuwa nao. Walikuwa waishi kulingana na ujumbe waliokuwa nao. Wakolosai 4 mstari wa 12 13.
Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kudhibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Maana nashuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili yao walioko Hierapoli.
Yaani Epafra huyu anatajwa alikuwa na bidii sana na juhudi nyingi kwa ajili ya watu wa Laodikia ili wasimame katika ukamilifu, wadhibitike katika kweli. Ni kanisa Biblia inasema lilifanyiwa kazi kubwa, walifanyiwa kazi nzito, kazi kubwa, lakini hawakuzaa matunda kulingana na hiyo kazi. Hawakuwa na matunda. Yaani ni watu walikuwa tajiri wa Injili, tajiri wa mali, lakini hawakuitumia iwasaidie kumfahamu Yesu, iwasaidie kuwa waaminifu kwa sheria za Mungu na kuona udhamani wa sheria za Mungu. Hawakuitumia waone upendo wa Yesu na wafurahie na wautumie kutangazia wengine, wakawa wachoyo. Tutajifunza mambo hayo. Laodikia, Biblia imesema ni watu walikuwa wamefanyiwa kazi sana na mitume, lakini hawakudhihirisha tabia, matunda ya hiyo kazi. Angalia katika ni kama wale Yohana 5:40, wakati wa Yesu aliambia viongozi wa Kiyahudi hivi, anawaambia hivi 5 fungu la 40, anasema maneno yafuatayo. Ndio
Anasema, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
hawakuwa wanataka kwenda kwa Yesu wapate kuwa na uzima. Ndio angalia, Yesu anaongea na Walaodikia sawa na vile aliongea na Wayahudi kipindi kile.
Mimi siupokee utukufu.
Walikuwa wanachunguza maandiko wakidhani wana uzima wa milele ndani ya Yesu. Hiyo ndio mstari wa 39 hapo juu. Lakini 40 Yesu akawaambia, wala hamtaki kuja kwangu ili muwe na uzima. Laodikia ilikuwa ikakataa Yesu, ikakataa kwenda kwa Yesu. Upendo wa Yesu haukuisaidia, haukuibadilisha kwa imani. Na ndio maana unaona Laodikia anajivuna vile ni tajiri, mali za dunia. Laodikia anajivuna, ubinafsi ulikuwa umejaa ndani yake, lakini au hakujitolea. Mambo matatu ili tuelewe hali ya Laodikia. Mambo matatu Yesu anaona Laodikia anaona Laodikia mwenyewe anaona ni tajiri, anasema amejitajirisha wala ana haja na kitu. Yaani ni self righteousness, kujihesabia haki. Alikuwa na haki yake mwenyewe ambayo haitokani kwa Kristo, ni haki yake mwenyewe, na haki ya mtu binafsi haiwezi kumsaidia. Angalia mpendwa, Isaya 64 mstari wa 6. Haki ya mtu binafsi haiwezi kumsaidia, na ndio maana unaona Laodikia anajivuna akisema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Tajiri wa mali za dunia, na alikuwa tena tajiri maana alikuwa na ukweli wote, kama vile kanisa la Mungu kipindi hiki cha mwisho ambao linalinganishwa Laodikia limepewa ukweli wote kuliko makanisa yale mengine yote. Kanisa la Waadventista wa Sabato ndio linalinganishwa na kanisa kipindi cha Laodikia, maana ni kanisa la masalio kipindi cha mwisho. Walakini sikia
64:6 inasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
64:6. Ndio sisi sote tumekuwa kama nguo mtu aliye mchafu, na matendo yetu ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi,
Sisi sote tunanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uendavyo.
tunanyauka kama jani, maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
Anasema
Asante, umesoma 6 eh?
ndio
Haki yetu imekuwa kama nini?
kama jani ikiwa unajisi.
Nguo iliyotiwa unajisi. Ndio. Hebu rudia tena hiyo 64:6.
Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Unaona, haki ya mtu binafsi isiyo ya Kristo ni kama nguo imetiwa unajisi. Alafu na matendo, endelea hapo.
Sisi sote tuwanyauka kama jani, na maovu yetu yote yatuondoa kama upepo uendavyo.
Yaani matendo yetu ya haki ni kama nguo iliyotiwa unajisi. Yaani hakuna vile tunaweza hesabiwa haki kwa matendo yetu mazuri, ati tuseme ni matendo yako mazuri ama yako mazuri ndio inafanya wewe na mimi uhesabiwa haki. La haswa. Tunahesabiwa haki kwa neema, kwa njia ya imani iliyo ndani ya Yesu. Unaona jambo hilo mpendwa? Tunahesabiwa haki kwa neema kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Hatuhesabiwi haki kwa matendo. Waefeso 2 mtumishi fungu la 8. Hata fungu la 8. Na ndio na fungu la 9. Na ndio maana unaona Laodikia watu wamejihesabia ati vile wamesoma, vile wana mashule, vile wana magari, vile wamehitimu masomo ya dunia, vile ambao wanaelewa, wana Biblia, wana roho ya unabii, wana nuru yote, lakini hiyo nuru haiwasaidii, haitusaidii. Kwa nini? Haizai matunda, imekuwa na ubinafsi. Haitusaidii kubadilika, kuona uzuri wa Mungu na uzuri wa Kristo na kazi aliyokuja kufanya, na tujitoe kupelekea wengine hiyo injili. Imejaa ubinafsi, uchoyo. Soma mtu wa Mungu, fungu la 8 na 9.
Waefeso 2. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote,
Wala si kwa matendo mtu awaye yote.
asije akajisifu.
Asante. Biblia inasema tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Na Biblia ikaendelea kusema wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo hatujaokolewa kwa matendo.
Tunaokolewa kwa neema, kwa huruma. Mungu akatuhurumia, na ndio maana hata Adamu na Hawa walipoasi pale bustani mwa Eden. Ukisoma ile Mwanzo 3 mstari wa 9, sio Adamu alienda kutafuta Mungu, bali ni Mungu alikuja kutafuta Adamu. Hiyo ndio inaitwa neema, huruma ya Mungu. Haikuruhusu binadamu apotee hata baada ya binadamu kumwasi. Mungu aliacha mbingu na utukufu akaja kutafuta binadamu. Yesu mwenyewe akadhihirisha huo upendo kwa kuacha mbingu na utukufu na akaishi dunia hii zaidi ya miaka 30 akiwa hana chochote, hana hata kitu nyumba amejenga. Unaona? Yaani hiyo ndio inaitwa neema. Tumeokolewa kwa neema, kwa huruma, tukahurumiwa. Na Biblia inasema wala si kwa matendo mtu yeyote asije akajisifu. Kwa hivyo hakuna kitu kizuri tumetenda ambao tunaweza sifu, kwa sababu asili ya kila binadamu ya dhambi. Tulirithi mwili wa dhambi kutoka wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, na ndio maana tunazeeka, ndio maana tunahisi njaa, na ndio maana tunakufa. Kwa hivyo angalia mpendwa, kwa hivyo Laodikia anajivuna, anajihesabia haki, na ndiye anasema mimi ni tajiri, nimetajirika, wala sina haja ya kitu. Lakini Biblia ikasema Yesu akimwangalia anaona ni kipofu na uchi na maskini. Alafu Ufunuo hiyo 3, turudi mahali tulikuwa. Yesu anashauri Laodikia anunue vitu vifuatavyo. Ufunuo 3. Ufunuo 3 mtumishi.
Ndio.
Fungu la 18.
18.
Ndio.
Anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na damu na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Asante sana. Yesu anaambia Laodikia hivi, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wacha tuulize haya mambo matatu, maana yake ni nini? Laodikia anahitaji mambo matatu. Moja, Biblia inasema nakupa shauri ununue kwa dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Swali la kwanza, hii dhahabu ambayo imesafishwa kwa moto ni nini? Ili awe tajiri, ili Laodikia awe tajiri, wewe na mimi tunahitaji dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Hii dhahabu ni nini? Petro wa kwanza 1 mstari wa 6. Petro wa kwanza 1 mstari wa 6. Petro wa kwanza 1 mstari wa 6, na hata utatuongezea hapo fungu lake la 7. Ndio. Petro wa kwanza 1 fungu la 6 na la 7 inasema
Mnafurahi sana kwa wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu,
ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu
ipoteayo.
ipoteayo,
Angalia, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina dhahabu kuu kuliko dhahabu ipoteayo.
ijapokuwa hiyo kujaribiwa kwa moto,
Imani, angalia, imani inajaribiwa kwa moto kama vile dhahabu inapitishwa kwa moto.
kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Asante sana. Kumbe imani ndiyo inalinganishwa na dhahabu. Lazima imani ipitishwe kwa moto, ijaribiwe kwa moto, sawa na vile dhahabu inapitishwa kwa moto mkali ili iwe safi na iwe kitu cha thamani na cha thamani. Na ndiyo maana unaona mpendwa, Biblia ikasema lazima imani zetu nazo zijaribiwe kama vile dhahabu inajaribiwa kwa moto, inapitishwa kwa moto. Lazima tupitishwe katika moto wa majaribu. Kwa hivyo imani ndiyo inalinganishwa na dhahabu. Imani gani hii sasa inahitajika? Wagalatia 5 mstari wa 6. Imani itakayotenda kazi kwa upendo. Kile kimekosa kwa Laodikia ili awe na utajiri wa haki, utajiri ulio halali, ni imani itendayo kazi kwa upendo. Wagalatia 5 mstari wa 6 msomo.
Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali ni imani itendayo kazi kwa upendo.
Kile kilicho na cha maana mbele ya Kristo, Biblia inasema ni imani inayofanya kazi kwa upendo. Kwa hivyo dhahabu ni nini? Biblia imeweka vizuri. Dhahabu ni imani inayofanya kazi kwa upendo. Ni imani ya Kristo, na hiyo imani tusukume tufanye kazi kwa upendo, twende tukatangazia wengine, tena tuishie hiyo imani, tuishie hiyo imani, tufurahie hiyo imani, tuipende hiyo imani, na tutoke kutangazia wengine wapokee hiyo imani. Yaani ni imani tunafurahi kuitanishwa nayo, na ni imani itakayotusukuma tufanye kazi kwa upendo, sio kwa ubinafsi kama umejaa Laodikia. Lazima tuwe na mwito kwenda kufanya kazi, kutangaza ujumbe wa malaika watatu kwa upendo. Tunapenda, tunatembelea wengine walio na mahitaji, tunawasaidia. Imani yenye matendo inafanya kazi kwa upendo, na hiyo ndio imani Yesu anahitaji wewe na mimi mpendwa tuweze kuwa nayo. Kwa hivyo dhahabu ni imani inayotenda kazi kwa upendo, ndio Yesu anatuambia tununue kwake. Na ndio unaona Yesu analinganishwa kama anayetembea merchant. Merchant ni mtu ambaye anatembea nyumba kwa nyumba akibembeleza watu wanunue vitu. Kama watu wanatembea wanakuja na kuuza majegi, karai, thermosi, manguni, wengine wanatembeza nguo, wengine masani na vijiko. Yesu analinganishwa hivyo katika Laodikia, anatembea akigongagonga katika milango ya watu, milango ya mioyo ya watu, ili yule atakubali amfungulie. Na tutakuja kuona ni mtu binafsi, sio kanisa lote kwa jumla. Hamna. Laodikia aongei kanisa lote kwa jumla. Kwa nini? Hata kwenye roho ya unabii, kitabu inaitwa Last Day Event, matukio ya siku za mwisho, ukurasa 49, Last Day Event 49, paragraph 1, anasema hivi: the church is in Laodicean state. The presence of God is not in our midst. Anasema kanisa liko katika hali ya Laodikia. Uwepo wa Mungu haupo. Yesu hayupo. Maana ni vuguvugu. Na ndiye anasema liwe moto ama baridi, la sivyo atatapika. Kwa hiyo anasema kanisa liko hali ya Laodikia na uwepo wa Mungu hauko. Maana Laodikia si moto, si baridi. Mungu hawezi kama pale. Na ndio maana tutagundua hiyo Ufunuo 3:20. Rudia Ufunuo 3:20. Yesu anatembea akigonga-gonga katika moyo wa watu, mtu binafsi, na ndiye analinganishwa na mchuuzi, mtu anayetembea tembea akibembeleza watu wanunue bidhaa zake. Yesu anasii na anasii na mtu binafsi, mtu binafsi. Anasema hivi,
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye.
mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Anasema anasimama mlangoni, anabisha mlango wa moyo wako, mlango wa moyo wangu. Yesu anahitaji apate nafasi, ndugu na dada mpendwa, katika maisha yako na maisha yangu. Anasimama mlangoni, anabisha. Mtu akisikia na afungue mlango, Yesu ataingia kwake. Kwa hivyo ni mtu binafsi. Yesu anafanya kazi na mtu binafsi ndani ya Laodikia. Kanisa kipindi cha mwisho kiko katika hali ya Laodikia. Uwepo wa Mungu haupo. The presence of God is not in our midst. Last Day Events plus 49 paragraph 1. Kwa hivyo Yesu ako nje, hayuko ndani ya Laodikia, ako nje. Anasimama mlangoni, ako nje ya Laodikia. Anadeal na mtu binafsi. Hayo mengi tutakuja kuyazungumzia katika sehemu ya pili, usikose. Hii ni sehemu ya kwanza, Mungu akijalia kuangalia sehemu ya pili katika Laodikia kuna mambo mengi. Tutakuja kuangalia sehemu ya pili. Kwa hivyo Yesu anasimama mlangoni abisha. Mtu akisikia sauti, mtu binafsi. Yesu anafanya kazi na mtu binafsi, sio corporate, sio kanisa kwa jumla. Maana hali ya kanisa ni Laodikia. Yesu yuko nje, vuguvugu. Na wewe unabii kasema kanisa likiwa ya vuguvugu, Yesu hayupo. Yesu hayuko pale. Analinganishwa na mchuuzi anayetembea akigongagonga milango ya watu binafsi. Yule ataamua sikie na amfungulie, ndio Yesu atafanya kazi naye, na ndiye anahitaji wewe umfungulie nami nimfungulie, tusimamie ukweli na tutoke kutangaza ukweli.
Sikia mpendwa, dhahabu ni nini? Ni imani inayofanya kazi kwa upendo. Kitu kingine Yesu anataka kwa Laodikia ni nini? Angalia mpendwa, tutakuja kwanza kuona hiyo imani. Unaona hiyo imani? Imani, wengi wameacha imani. Tutakuja kuona kabla tujatoka hapo mtumishi kwanza, sehemu ya imani.
Na
Ndio, Yuda 1:3. Yuda, kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3.
Yuda 1:3 inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imelazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani
Ndio. Muishindanie imani
waliokabidhiwa akabidhiwa watakatifu mara moja tu.
waliokabidhiwa takatifu mara moja tu. Biblia inasema tunafaa tushindanie imani ambayo tumeambiwa ndio dhahabu, waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Kwa hiyo imani ya kweli ya kanisa la Mungu alipeana mara moja, na Yesu habadiliki. Watu ndio wanabadilika, wanaingia injili ngeni, wamegeukia injili ngeni, wametoka nje ya imani. Na ndio maana wakati Yesu alipokuwa duniani, Luka 18 mstari wa 8, aliuliza swali moja, akauliza hivi: je, atakapokuja mwana wa Adamu duniani ataikuta imani duniani? Ni swali, maana alijua atakuta wengi wametoka nje ya imani, wametoka nje ya Biblia, wametoka nje ya roho ya unabii, wamebebwa na imani zingine na mafundisho mengine mapya na ya kigeni. Wameacha ujumbe wa malaika watatu ambao tumekuwa tukihubiri, wameacha ujumbe wa afya ule ambao tumekuwa tukihubiri, wameleta injili ngeni, wametoka nje ya imani, nje ya Biblia, wameacha idara ya wanawake ile Mungu aliweka Dorcas Movement ndani ya kanisa, wakaleta idara ya wamama inaitwa Women Ministry. Unaona, Dorcas ikapigwa marufuku. Wametoka nje ya imani, wanawake wakaanza kuwa wachungaji na vijana wajaoa, badala ya kufuata Biblia leo unabii inayosema kiongozi wa kanisa au mwanaume wa mke mmoja. Hiyo ni Timotheo wa kwanza 3:1-5 na Tito 1:6-8. Inasema kiongozi wa kanisa, mchungaji ama mzee wa kanisa awe mwanaume wa mke mmoja. Yesu aliona Laodikia watu watakengeuka na ukengeufu imejaa. Soma hicho kitabu mtumishi, Luka 18:8.
Anasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Yesu anaongea, nawaambia atawapatia kiupesi. Hilo ni swali Yesu aliuliza, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hilo ni swali Yesu aliuliza na akaliacha likiwa pending, likiwa limesimama hivyo. Nani alikuja kujibu hilo swali? Paulo akiwa katika roho. Timotheo mtumishi wa kwanza 4 fungu la kwanza. Timotheo akiwa katika roho akaonyeshwa Yesu anaporudi atakuta watu watakuwa wametoka nje ya imani. Na hivyo ndivyo ilivyo. Ndio mambo yameletwa na watu wanafikiri bado wako kwa imani. Laodikia ametoka nje ya imani. Ndio maana Yesu anamsihi anunue kwake dhahabu iliyosafishwa kwa moto ili awe tajiri, ambao tumeona ni imani inayofanya kazi kwa upendo, imani ya kweli ile Mungu aliweka kwenye kanisa lake. Anasema hivi,
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
ndio unasikia Paulo alijibu, alionyeshwa na Roho akajibu lile swali Yesu aliacha lilikuwa limening'inia. Yesu aliuliza hivi, je, atakapokuja mwana wa Adamu duniani ataikuta imani duniani? Hilo swali aliyekuja kujibu ni Paulo akiwa katika Roho. Mungu akamfunulia, akamwonyesha Roho ananena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo swali limekwisha kujibika. Wakati za mwisho wengine watajitenga na imani na kusikiliza mafundisho ya mashetani. Na hiyo ndio iko sahi. Watu wametoka nje ya imani ya kweli Mungu aliyokabidhi kanisa lake, na wakaenda wapi? Wakageukia. Angalia mtumishi, Ile kitabu cha Waebrania 13 fungu la 8, fungu la 9, fungu la 9. Watu wakabebwa na injili geni, mafundisho mageni yakaletwa, wakaacha urahisi wa injili, urahisi wa injili ambao tumekuwa nao na tumekuwa tukihubiri miaka yote, unabii na Bible study moto moto na ujumbe wa afya, wameacha hiyo. Sasa ukiangalia wakihubiri kwa mikutano ya injili, kanisa la Laodikia ni family life, kaya na familia ndio inapewa kipaumbele, au pengine ni hotuba ama sermon, sermonette ndio inahubiriwa. Unabii haipewi nafasi kubwa, haipewi kipaumbele. Kwanza wengi hata hubiri hata waitaki, wanasema unabii inapiganisha, unabii inaleta vita, unabii inaleta shida. Hawataki ujumbe wa malaika watatu, hawataki unabii. Hakuna unabii, umeondolewa. Jambo la pili kingine ambayo haipewi kipaumbele ni afya. Nabii anasema ujumbe wa malaika watatu na afya, ujumbe wa afya ndio mkono wa kuume wa injili. Sasa mkono wa kuume umeondolewa, umekatwa. Mambo ya ukula na kunywa, uisho na matengenezo, ujumbe kwa Laodikia hautakikani. Na ndio maana wengi wanasema kula kila kitu, wanakula nyama, wanangojea mvua ya masika, wanasema kila mtu ombee mvua ya masika, na bado wanakula nyama, bado mayai, bado maziwa, na watu hawaambiwi hizi vitu. Lazima watu wa Mungu wafundishwe kuacha polepole, tukielekea kwa vyakula vya kiasilia zile Mungu alitupatia tangu bustani mwa Eden, tangu zamani. Maana tunajiandaa kwenda misituni na mapangoni, na tunajiandaa kwenda mbinguni, na mbinguni hakuna nyama huko. Sasa watu hawataki hiyo, wanataka tu masoda na nini. Kwa hivyo watu hawataki ujumbe wa afya. Ujumbe wa afya watu wasihubiriwe, na ndio unaona leo magonjwa yamejaa kwa Kristo, wanakufa pressure, wanakufa cancer, asthma, arthritis, na haya yote ni kwa sababu ya lifestyle diseases, magonjwa yanayoletwa kwa vitu tunaokula, kunywa, vile tunaishi, vile tunavyovaa, inaleta hiyo magonjwa. Mazingira inaleta magonjwa. Na kanisa la Mungu tulipewa utajiri mkubwa wa kuelewa siri hizo zote, lakini watu hatuonywi. Ndio maana watu wanakufa kwa maradhi kama ya watu wa dunia. Anasema hivi mtumishi,
Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine, samahani, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine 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 na vya kigeni,
msichukuliwe nyingine nyingine. Asante. Biblia inasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni.
maana
Sikia sana, sikia mpendo. Mungu hataki wewe na mimi tuchukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni. Unaona? Unaona vile watu walionekana watatoka nje ya imani, watachukuliwa na mafundisho ya namna nyingine nyingine. Wameacha kuhubiri ujumbe wa malaika watatu ambao ni Ufunuo 14:6 mpaka 12. Wameweka mambo ya kaya na familia ndio imeweka kipaumbele kuhubiri huko hadharani. Ujumbe wa malaika watatu ambao Mungu amesema na ameagiza ndio utamaliza kazi, umekanyagiwa, hauhitajiki. Watu wamechukuliwa na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni. Wamepea mambo ya miadhara. Wengine wamechukuliwa na hii idara ya miadhara ya Waislamu, AMR, Adventist Muslim Relations, ambayo imeletwa na mpinga Kristo ikaingizwa ndani. Hizi zote ni ujanja wa Ibilisi kuchukua watu kwa mafundisho ya namna nyingine na ya kigeni. Wameweka mstari mbele mambo ya kuhubiria Waislamu. Unaona? Wameweka mpaka wakati Waislamu wana sherehe zao, wengine wanatoa mbuzi, wanawapatia mbuzi wachinje, wanajipendekeza, compromise, wanaunda sanamu ya mnyama, muunganiko na imani zile zingine potovu. Kanisa ikiwa mstari wa mbele linatoa mbuzi, linapeana kwa Waislamu wakiwa na sherehe zao, Ramadhani zao na kadhalika, wakifungua na kadhalika, wanachinja. Hiyo ndio inaendelea kwa makanisa, na ni kanisa la Mungu. Zaka na sadaka ambayo ingefanya kazi ya Mungu, fedha ya watu wa Mungu ambayo ingependa kuhubiri, ndio watu wanapeana kwa kununua mbuzi, nyama, wanapatia Waislamu wakule mbuzi na nyama, waungane kwa sherehe zao. Ukafiri na upagani. Laodikia, Laodikia. Hebu angalia mpendwa, lazima tuamue tusimame Imara. Angalia mpendwa, nilitaja kitabu ya Test Shuhuda kwa Kanisa volume ya 3 ukurasa wa 212 inaelezea tuepukane na mambo hii ya mihadhara. Hiyo ni mambo ya Ibilisi na ndiye ameleta. Analinganisha na Goliathi. Vile unaona wanasema hey, mpe, sijui mpe, wanadhalilisha wengine. Wafilipi 2:3. Ukiona mihadhara au watu wa mihadhara, aliyeleta nabii anasema avoid discussion. Hiyo sura ya 3, hiyo kitabu ya Shuhuda kwa Kanisa volume ya 3 anasema avoid discussions. Jiepushe kabisa na hiyo majadiliano hayo. Nabii amekataa. Lakini watu wanaona ni maendeleo, wanaendelea kimwili kubishana, kutukanana, kukejeli, kudhihaki, kudhalilisha wengine, alafu anasema hiyo ni idara. Idara gani? Hata ukiangalia hiyo, Yesu hawezi patikana mahali kama pale, maana tabia ya Yesu ni upole na unyenyekevu. Na Wafilipi 2 mstari wa 3 anasema namna gani mtumishi?
Msitende neno lolote kwa kushindana
Biblia inasema tusije tukafanya jambo lote kwa kushindana wala kwa majivuno, lakini kwa mhadhara.
wala kwa majivuno,
Unaona wanajivuna, wanasema wacha nikuje, huyo nitampiga, hakuna kitu, hakuna kitu hapo. Anasema mpe, mpe. Anadhalilisha mwenzake. Biblia inasema tusitende neno lote kwa mashindano wala kwa nini?
majivuno,
Wala kwa majivuno. Mtu anaweza kujivuna. Hiyo mihadhara ni mashindano na majivuno, kiburi ya Ibilisi. Nabii anasema hiyo ni roho ya Goliathi. Hivyo ndivyo Goliathi aliendea Daudi. Daudi akiwa mpole mnyenyekevu, Goliathi ni kutukana. Yeye ndiye alianza kumtukana na mkejeli na kumdhihaki na kumdhalilisha. Ndivyo na mihadhara idara ya Ibilisi. Soma.
bali anasema bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake,
Bali kwa unyenyekevu. Na Biblia inasema kila mtu ahesabu mwenzake bora kuliko nafsi yake. Lakini kwenye mihadhara na kwenye siasa hizi watu wameingia hata za dunia, watu wanajipendekeza, anajihesabu yeye ni mzuri kuliko mwenzake, anadhalilisha mwenzake badala aone mwenzake ni bora kuliko yeye. Na ndio maana Mkristo hafai kuingilia hata siasa za dunia na kuitanishwa na chama chochote cha kiserikali. Haiwezekani, haiwezekani. Sisi tunapigia Yesu kampeni. Sisi ni mabalozi wa mbinguni. Sisi wenyeji wetu, Wafilipi 3:20 pale anasema wenyeji wetu huko mbinguni. Sisi si wa hii dunia, ati tufanye makampeni ya dunia ama tuitanishwe na vyama vya serikali za dunia. Anasema hivi.
kama vile nilivyotazama.
Tunasoma kitabu gani?
Wafilipi, samahani,
Ngapi? Wafilipi 3:20.
Wafilipi 3:20 nasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni,
Biblia inasema wenyeji wetu kwa mbinguni.
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo.
Kumbe sisi, Kiingereza, our citizenship is in heaven. Wenyeji wetu uko mbinguni. Kwa hiyo sisi ni wa mbinguni, si wa hii dunia. Petro wa kwanza 2:11, First Peter chapter 2 verse 11. Sisi hapa duniani tunapita. Na msafiri yeye ajishughulishi, balozi ajishughulishi na mambo ya ile nchi yako, anajishughulisha mambo ya ile nchi imemtuma. Sisi ni kuandaa watu na kuinua ufalme wa Mungu na kuelekeza watu kwa Yesu, waone sheria za Mungu, waone upendo wa Yesu, wajitoe kwa Yesu. Hiyo ndio kazi yetu, mabalozi wa Yesu. Tunapigia Yesu kampeni, Yesu kampeni, sio za dunia. Soma mtu wa Mungu,
Petro wa kwanza 2:1
Petro wa kwanza 2:11.
11 nasema, wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri.
Ndio, na wasii kama wapitaji na wasafiri. Kumbe sisi ni watu tunapita, tunasafiri, hapa sio kwetu. Kwa hivyo sisi sio watu wa hii dunia, ati tuishi kama watu wa dunia, tunakula kama dunia, tunaongea kama dunia, tumeingia biashara na watu wa dunia, yaani tunakaa kama watu wa dunia. Sisi ni wasafiri na wapitaji, na tukaambiwa wenyeji wetu uko mbinguni. Kwa hivyo tunasafiri dunia tukielekea mbinguni. Amen.
Amen.
Amina sana mpendwa. Lazima tuangalie ili nafasi ya Mungu ipewe kipaumbele, kazi ya Mungu tuipewe kipaumbele, na ndio inahitaji hata kwa matoleo yetu, zaka na sadaka zetu zinapeanwa kwa kupeleka injili. Tutakuja kuizungumzia hiyo wakati mwingine. Zaka na sadaka zipewi mahali juma malaika watatu hubiriwi.
Zinapeanwa kwa wale wanaopeleka ujumbe wa malaika watatu. Lao ndio ujumbe wa wakati, au ndio wanapea. Ndio anasema mlete zaka katika nyumba yangu ili kuwepo chakula, chakula cha kulisha watu wa Mungu. Tena wanalishwa posho la wakati, ile Mathayo 24, 44 na 45. Anasema mtumwa mwema na mwaminifu ni yule anapeana posho la wakati, chakula cha wakati huo. Wale wanahubiri ujumbe wa malaika watatu au pekee ndio wanafaa kupewa zaka na sadaka. Kama zaka haitatumwa huko, hiyo ni ya kupotea. Tutakuja kusoma leo, nabii anasema umepoteza, inaenda kujenga kwingine. Maana anasema aidha fedha yako inajenga ufalme wa Mungu ama inajenga ufalme wa shetani. Kama inahubiri ujumbe wa malaika watatu, inajenga ufalme wa Mungu. Posho la wakati, chakula cha wakati. Kama hapo sio chakula cha wakati, hiyo pesa ni talanta umepewa, imepotea kule na kila mtu atadaiwa. Anasema hivi mtumishi,
Kwa sababu hiyo ninyi nyani jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa isiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
endelea.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili,
mwenye akili, ambaye bwana wake amemweka juu ya nyumba yake,
bwana wake amemweka juu ya nyumba yake,
awape chakula kwa wakati wake,
awape nani?
Watu wake chakula kwa wakati wake.
Lazima tupeane chakula cha wakati, chakula cha wakati. Ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa afya. Unaona, chakula cha wakati ndani ya kanisa, ujumbe wa Laodikia, uisho na matengenezo, revival na reformation. Huo ndio ujumbe tumepewa, sio wa kutapatapa, sio wa kubuni, sio injili ngeni ngeni. Na pia anasema pia katika Testimonies for the Church volume 9 ukurasa wa 19, Shuhuda kwa Kanisa volume ya 9 ukurasa wa 19, anasema hivi: Wasabato tumepewa ujumbe wa pekee sana kuli wa dhamani, na ni ujumbe wa malaika watatu, tuhubirie dunia yote. Anasema ya dhamani ambayo haijaipeanwa tena tangu dunia iumbwe, maana ndio sisi ndio tunafunga historia ya dunia. Lakini angalia vile Laodikia anaichukulia hivi hivi, na ndio maana watu wakaletewa injili ngeni, injili bandia, mihadhara, kaya na familia zikawekwa kipaumbele. Ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa afya na ujumbe wa malaika watatu zikakanyagiwa chini. Ndio makanisa ikakaa vile iko. Laodikia anasema ni tajiri, lakini Yesu akimwangalia ni maskini na kipofu na uchi. Anunue dhahabu ambayo tumeona imani inayotenda kazi kwa upendo. Turudi Ufunuo 3, mtumishi tena. Ni kitu gani kingine Laodikia Yesu anamwambia anunue? Ufunuo 3. Kwa sababu tunajua hata dunia ilijua tulikuwa tunywi majani na kahawa na hata tumbako na pombe na miraa na bangi. Lakini leo watu wanakunywa majani, kahawa. Hiyo ni nini sasa? Na wanasema ni kwa sababu hata dunia inashangaa. Zamani wa Sabato walijulikana hata wakuli nyama, na leo ndio wako mstari wa mbele kung'ang'ania kwenye maharusi na kwenye tamasha mbalimbali. Wako mstari wa mbele kung'ang'ania laini za nyama, mahali nyama inasaviwa, mahali majani iko, wanakunywa tu. Ona mpendwa, tununue dhahabu, imani, turudi kwa imani ya kweli mpendwa. Amen. Amina.
Amina.
Ya pili Yesu anasema Laodikia nunue ni gani? Ufunue hiyo 3:18. Soma, anza.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane.
Wacha tuangalie ya pili. Mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Kumbe Laodikia kwa uchi, lakini ajioni yako uchi, anaona amevaa. Na Yesu anamwambia nakupa shauri ununue kwangu mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Mavazi ya meupe ni nini? Ufunuo 19 mstari wa 7 na 8. Haki ya Kristo, haki ya Kristo, tabia ya Kristo. Hebu sikia mpendwa, anasema hivi:
Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
na tufurahi tukashangilie, tukapatia Mungu utukufu wake. Mwana kondoo ni Yesu, Harusi ya Yesu imekuja
na mke amejiweka tayari.
na mkewe. Hebu soma vizuri vile imeandikwa.
Na mkewe amejiweka tayari,
Mke wa Yesu amejiweka tayari,
naye amepewa kujivika kitani nzuri, Kuvikwa kitani nzuri
amepewa kuvikwa. Soma vizuri. Mke wa Yesu amevikwa kitani nzuri. Kitani ni nguo, nguo nzuri inang'aa, safi.
ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Na Biblia inasema hiyo nguo nzuri mwanamke wa Mungu amevikwa, anavaa, ni matendo ya haki ya watakatifu. Oh, ni kanisa liko na watakatifu wa Mungu na lina matendo ya haki. Haki ya Kristo ndio lile basi, tabia ya Yesu. Isaya 61 mstari wa 10. Yesu anaambia Laodikia anunue kwake mavazi meupe ili avae afunike uchi wake. Ndio maana tuliona Adamu na Hawa walipokula tunda, kwani utukufu wa Mungu uliondoka, dhambi ilipoingia, wakaenda kujitafutia haki zao, matawi wanajifunika, yanapigwa na jua yanakauka. Mungu akimwangalia aliona Adamu yuko uchi, hata yeye aligundua ako uchi, ndio maana alienda kutafuta matawi, tena anaenda kujificha aliposikia Mungu anakuja bustanini. Unaona? Kwa hivyo haki zetu hazitatusimamisha mbele za Mungu, tabia zetu hazitatusimamisha mbele ya Mungu. Ni haki ya Kristo kwa imani ndio itasimama. Tabia ya Yesu ile imeundwa, tunavikwa kwa imani, tunaishi maisha ya Kristo, tunaishi maisha ya Kristo, hiyo ndio itasimama, haki ya Kristo. Hebu soma Isaya 61:10.
Nitafurahi sana katika Bwana,
Nitafurahi sana katika Bwana,
nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu,
amenivika mavazi ya wokovu,
amenifunika vazi la haki.
amenifunika. Kumbe mavazi ni ya wokovu, nguo nyeupe, usafi, utakatifu, haki ya Kristo, mavazi ya wokovu, vazi la haki, the righteousness of Christ. Ona mpendwa, na hii itatusaidia kutoka kufanya kazi ya Yesu, kuwa na matendo ya Yesu, haki ya Kristo. Ubinafsi hautaonekana, mapokeo hayataonekana, itakuwa ni tabia ya Kristo inadhihirika, tabia ya Kristo ikiungana na dhahabu ambayo ni imani, ikifanya kazi kwa upendo. Tabia ya Yesu haina ubinafsi, haina uchoyo. Chochote kinafanywa kwa ubinafsi kwa Mungu ni bure. Chochote kinafanywa kwa kiburi kwa Yesu ni bure. Yesu anataka kujitolea kwa upendo. Tunasukumwa na upendo kuhubiri kama huku tunapohubiri, iwe ni upendo ili watu waokolewe, watu wajue kweli na wajitoe kwa Yesu. Amen.
Amina.
La sivyo, chochote mtu atafanya, wewe ama mimi ama yule mwingine, tufanye kimechanganyika na ubinafsi na uchoyo. Yesu hayuko hapo. Na hiyo ndio imejaa Laodikia, viburi, kufanya kwa kiburi, kwa kuonekana, kwa kutambulikana. Hata kama ni kutoa, mtu anatoa ajulikane. Anaweza kujisifu, mimi unajua nilitoa shamba, unajua mimi nilitoa fedha, mimi ndio nilijenga hii kanisa, sijui mimi ndio nilinunua basi, mimi ndio nini. Kiburi, ubinafsi. Nasikia wanasema kama sio mimi hawangeweza kuimba, kama sio mimi hakuna kitu ingekuwa pale. Unaona, yaani ubinafsi. Huduma hiyo imechanganyika na ubinafsi, kwa Yesu ni bure, na hiyo ndio matendo ya bure. Lazima iwe ni haki ya Kristo inasukumwa kwa upendo, haina ubinafsi, haina uchoyo, haina fitina, ni ya upendo na moyo mweupe. Haki ya Kristo lazima tuivae. Mpendwa, tunahitaji vazi hilo, haki ya Kristo, tabia hiyo, mavazi hayo, tufurahie wokovu, vazi la wokovu. Hebu sikia Zaburi 50 vile anasema. Twende Zaburi 50. Hebu sikia mpendwa. Na tunafurahia wokovu. Ndio, mtu anafurahia kumkiri Yesu. Yes, 51:10 na 11 hata na 12.
hata na 13. Zaburi ya 51 fungu la 10 mpaka 13.
Zaburi 51 fungu la 10 na 11 anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, unifanye upya roho,
Uifanye upya,
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
usinitenge,
Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako,
unirudishie furaha ya wokovu wako,
unitegemeze kwa roho ya upesi.
unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Nitawafundisha wakosaji njia zako,
Nitawafundisha wakosaji njia zako,
na wenye dhambi watarejea kwako.
na wenye dhambi watarejea kwako. Narudia hapa, inasema, Ee Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako. Vazi la wokovu, tunarudishiwa furaha ya wokovu. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi, roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Kumbe yule mtu anakuwa na hilo vazi la wokovu yake ya Kristo, anafurahia furaha ya wokovu. Tuliambiwa ni vazi la wokovu, vazi la haki la wokovu. Anafurahia wokovu, anafurahia wokovu, anafurahia kumkiri Yesu, anafurahia kumtangaza Yesu, anafundisha wengine, anasukuma na huo upendo wa Yesu kutangazia wengine. Ana kiburi, ana uchoyo, ana ubinafsi, kujitolea kwa hali na mali zetu ili kuona watu wanaokolewa, kufurahia roho zikiokolewa. Ndio Biblia inasema, nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Kwa hivyo lazima tujitolee. Unaona haki ya Kristo kama vile tabia ya Yesu, Matendo ya Mitume ukisoma 10:38, Yesu alikuwa anazunguka zunguka akihubiri na kuponya, kufanya kazi nzuri. Hiyo lazima tuwe na hiyo tabia ndani yako, ndani yangu. Anasemaje mtumishi?
Matendo 10 inasema habari za Yesu, Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko, nikatenda kazi njema,
38. Akazunguka huko na huko
akitenda kazi njema
akitenda kazi njema
na kuponya wote walioonewa na Ibilisi,
na kuponya wote alikuwa anazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi,
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
maana Mungu alikuwa na yeye. Unaona mpendwa, kazi ya Yesu ndiyo hiyo. Na mtu akiwa anapokea huo wokovu kwa imani, amevikwa hiyo haki ya Yesu, ni wa kuzunguka, ni wa kuhubiri, ni wa kutangaza upendo wa Yesu, haki ya Kristo. Yule amefurahia furaha ya wokovu, amevikwa hilo vazi la wokovu, haki ya Kristo, matendo mema yataonekana. Haleluya, amina.
Amen.
Lazima tutangazie wengine upendo wa Yesu. Lazima tuinue sheria za Mungu. Lazima turudishe watu wa Mungu kama vile Zaburi amesema, nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Tunahubiri kwa hali na mali zetu, tunajitolea hata kwa zaka na sadaka zetu. Una nafasi yako hata wewe kusupport ministry kama hii inaitwa Loud Cry Sounds Ministry. Namba ya simu iko hapo, unaona vile tumeandika pale kwenye kichwa cha mahubiri ya leo, 0712 40 58 79, 0712 40 58 79. Una haki ya kujitolea ili kazi ya Mungu iende mbele, watu wafikishiwe ujumbe dunia yote, kila pembe zote, kama vile wanatazama ujumbe huu na wanafurahia. Una haki ya kuwajibika. Tutafundisha wengine njia za Mungu na wenye dhambi watarejea kwake. Amen, amina. Inahitajika mpendwa. Kwa hivyo vazi la Yesu, vazi la haki, ndiyo mavazi Yesu anataka tununue kwake. Haki ya Kristo, tabia ya Yesu, na inasukumwa. Tutatembelea hata wajane. Yakobo 1:27, soma Yakobo 1:27. Tembelea wajane, mayatima, tutakuwa na tutasaidia hata maskini walio miongoni mwetu, walio katikati yetu, tutawasaidia kwa hali na mali. Unaona, tutawapelekea injili kama hii Ifikie watu wengi. Ndio hiyo, tuweke hazina mbinguni, mahali nondo na kutu na mwizi hawezi kuingia karibu na kuvunja. Amen. Amina sana.
Amen.
Hebu soma pale mstari wa 27.
Yakobo 1:27 inasema dunia iliyo dini iliyo safi
Inasema hivi, sio dunia, dini iliyo safi
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii,
isiyo na taka. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii,
kwenda kuwatazama yatima na wajane
kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao.
katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Amina.
Amina.
Amina. Dini safi isiyo na taka mbele za Mungu ni kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao wanazopitia na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Amen.
Amen.
Amina. Na Yesu anasema yule mtu atasaidia maskini, anajitolea hivyo, amekopesha Mungu. Mithali 19 fungu la 17. Twende Mithali 19. Sikia vile Biblia inasema.
19.
Yeyote, Mithali 19 ama 19 mstari wa 17. Inasema mtu akihurumia maskini kwa vitu tulivyo navyo, tuwasaidie hata wale tuko nao, na hao wagonjwa, wafungwa, unaona walio na dhiki mbalimbali, kuwafariji wale wanafiwa, kutoa mali zetu kama hii, kutangaza ujumbe, watu wasikie ujumbe, maana iko dunia yote kwa mtandao, watu wanapokea ujumbe. Roho iokolewe ambao wewe na mimi hatungeifikia kupitia kusaidia ujumbe huu ufikie watu. Unakopesha Mungu ama mimi nakopesha Mungu? Sikia Biblia ikisema.
Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana,
Biblia inasema amhurumie maskini umkopesha Bwana,
naye amlipa kwa tendo lake jema.
na Mungu atamlipa kwa hilo tendo nzuri amefanya. Amen. Amina.
Amina.
Tukihurumia maskini hata sasa, tuwasaidie. Haki ya Kristo, tabia ya Yesu ina matendo. Imani ya Kristo ina matendo ya Kristo ya huruma na upendo. Atakayehurumia maskini, Biblia inasema anakopesha Bwana. Hebu fikiria wewe na mimi mpendwa, tukihurumia maskini tuwasaidie, ama kupeana injili kama hii, tunakopesha Mungu na Mungu atatulipa. Hebu fikiria ati tukisaidia maskini tulio nao kwa chakula ama mavazi ama watoto wao wasome, tunakopesha Mungu na Mungu atatulipa kwa kazi nzuri hiyo. Atatuondolea magonjwa, dhiki, atalinda watoto wetu na wajukuu wetu, kama vile Zaburi anasema katika Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 37:25, anasema alikuwa kijana na sasa amezeeka, hajaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula hajaona. Hebu soma.
Na alikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Yaani tukihurumia maskini, tukijitoa kwa Yesu na kumcha Mungu na kufanya kazi zake, anasema Daudi anasema alikuwa kijana na sasa hivi mzee, hajawahi ona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake mtoto wake akiomba chakula. Mungu anafunika, Mungu analinda hata baada ya wewe na mimi kutokuweko duniani. Kama ni mapenzi ya Mungu, analinda watoto wetu na wajukuu wetu. Amen.
Amina.
Amina. Lazima tuhurumie maskini, lazima tujitolee kutangaza ujumbe huu, watu wasikie ukweli, waone sheria za Mungu, waone umilele wa sheria na ambazo zilifanya Yesu akatundikwa msalabani. Ni kwa sababu sheria zibadiliki. Ndio maana Yesu alikufa kuonyesha sheria ibadiliki. Mungu alisema ukila tunda utakufa. Yesu akafa hicho kifo cha mwenye dhambi. Ndio maana akatundikwa msalabani kudhibitisha sheria za Mungu ni za umilele na Mungu habadiliki. Sheria ibadiliki. Akafa. Lazima tuonyeshe umilele wa sheria. Na jambo la lingine, tuonyeshe huo upendo wa Yesu kuacha mbingu na utukufu kwa ajili yako na mimi, na akaudhihirishia pale hata msalabani kwa kuvuliwa nguo, kuwekwa uchi, akavumilia aibu kwa ajili yako na kwa ajili yako. Lazima tutangaze upendo huo kwa wote waweze kumwona Yesu. Amen.
Amina.
Ya tatu, Ufunuo 3:18. Ya tatu Yesu anasema tununue kwake ni nini? Anasema hivi,
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Cha tatu na cha mwisho, Yesu anahitaji Laodikia tununue kwa Yesu ni dawa ya macho ya kupaka macho yetu tupate kuona. Sasa swali inakuja, ni macho gani Yesu anazungumzia? Laodikia anasema anaona, lakini Yesu anasema ni kipofu. Anahitaji tununue kwake dawa ya macho. Macho gani yako na shida? Waefeso 1 mstari wa 18. Waefeso 1 mstari wa 18. Waefeso 1 mstari wa 18, mtumishi anasema
Anasema Waefeso 1:18 anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
ndio, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Kumbe macho Yesu anataka yapakwe macho dawa. Yesu anataka macho ambayo Yesu anahitaji yapakwe dawa ni macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Laodikia sio kipofu kabisa, maana angekuwa kipofu kabisa hata akiwekwa dawa haitaona. Roho ya unabii inasema Laodikia sio kipofu kabisa, anaona lakini haoni waziwazi. Ndio Yesu anasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yatiwe nuru, tuone mambo waziwazi, sio kigizagiza. Sio kama yule mtu mmoja Yesu alimuuliza, alimwekea mikono, alikuwa kipofu, akamuuliza unaona nini? Akamwambia naona watu kama miti. Ndio Yesu akamwambia angalia sana. Mara ya pili akamwekea, akamwambia kaza macho vizuri. Ndio akasema naona waziwazi. Macho ya kuona vitu waziwazi na kupambanua, sio ya kuona watu kama miti. Ni macho ya mioyo yakitiwa nuru yataona nini? Ama macho ambayo yamewekwa dawa yanaonaje? Kwani yetu yanaonaje? Isaya 5 mstari wa 20. Sikia, Yesu anataka tuweze kupambanua macho ya kiroho, macho ya mioyo yaweze kupambanua, haswa kipindi hiki ambacho tunaishi. Anasema hivi, msomo.
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema,
Biblia inasema ole wao wanaosema uovu ni wema
na kwamba wema ni uovu,
na wema wanaita uovu,
watiao giza badala ya nuru,
wanatia giza badala ya nuru
na nuru badala ya giza,
na nuru badala ya giza,
watiao uchungu badala ya utamu,
wanatia uchungu badala ya utamu.
na utamu badala ya uchungu.
Unaona, Laodikia haoni vitu waziwazi. Mahali kuna nuru anasema ni giza, mahali giza liko anasema nuru. Uovu unaitwa wema, wema unaitwa uovu. Oh, nimejua sasa. Ndio hii kipindi tuko cha Laodikia, kipindi cha mwisho. Ndio hiki kipindi cha upepeto. Pepeto ni nini? Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 112, TM page 112. Anasema hivi, shaking is the introduction of false theories in the church. What is shaking? Pepeto ni nini? Ama nini italeta upepeto? Ni Mungu aruhusu mafundisho ya uongo yaje, ili yatapambanua, yatadhihirisha wazi ngano na magugu. Maana magugu itabebwa. Nabii alionyeshwa magugu ikibebwa. Watu wengi ni wale watafuata uongo na watakuwa shaken out, watapepetwa, na wengi wamepepetwa na mafundisho ya uongo ambayo yameingia kanisani. Ndio hayo nimetaja.
Nembo yetu ya malaika watatu ikaondolewa, tukaletewa nembo ya msalaba. Zaburi 74:4. Na watu hawaoni hii ni ya Ibilisi imeletwa. Macho ya kiroho ifunguki, watu wengi waone ni unabii uliotabiriwa na nabii kwa Shuhuda kwa Kanisa volume ya kwanza ukurasa wa 577 na 578. Nabii alionyeshwa Roma ikiwa imeteka kanisa kutoka General Conference na ikileta msalaba, na kanisa likaisha nguvu na usafi na utakatifu wa kanisa ukaisha. Laodikia ndio imeweka misalaba ya Roma. Hebu soma.
Watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako,
Watesi wamenguruma kati ya kusanyiko la Mungu,
wameweka bendera zao ziwe alama.
wameleta bendera zao misalaba, wameondoa mbana yetu. Bendera yetu ya malaika watatu imeondolewa. Watesi wamenguruma katika kusanyiko la Mungu. Jesuit wameingia kanisani, wamebadilisha kanisa, na watu wanasema bado ni kanisa la Mungu, wakati kanisa limegeuzwa. Endelea hapo chini, teremka.
Wameonekana kama watu wainuao mashoka waikate miti ya misituni. Na sasa
Nakishi.
nakishi yake yote pia wameivunja vunja kwa mashoka na nyundo.
Endelea.
Wamepatia moto patakatifu pako, wamelinajisi kao la jina lako.
Wamepatia moto patakatifu pako, wamelinajisi kao la jina lako hata li chini.
Walisema mioyoni mwao, na tumwangamize kabisa.
Walisema mioyoni mwao, na tuangamize, si tumwangamize, tuangamize. Hebu sikia, walisema mioyoni mwao, na tuangamize kabisa
Mahali penye mikutano ya Mungu
mahali penye mikutano ya Mungu.
wamepachoma moto katika nchi pia.
Kwa hivyo wanakuja kuangamiza kanisa, kama vile tuliona shule ile kwa kanisa Volume 1, wanaharibu new organization italetwa kanisani, na shetani atalipanga kanisa la Sabato upya, alete organization mpya. Ndio hiyo akaleta, iko na nembo ya msalaba na unaona akaleta vitabu vya New Order, hiyo Selected Message Book 1 ukurasa wa 204 tuliona ameleta theology. Saa hii mchungaji anajua kulingana na masomo, lazima uwe na theolojia. Angalia, wameleta mambo ya roho ya unabii imeitwa ni uongo, hawataki vitabu ya Ellen White. Wanasema hiyo, ukiwaambia roho ya unabii nasema mambo ya jamani, unaambiwa hiyo ni option. Hata wengine wanafanya hiyo miadhara, nimeona kwa mtandao wakisema anataka mtu atumie Biblia peke yake, akatae mambo ya miadhara. Yaani wamekataa roho ya unabii. Unaona? Yaani hebu ona, alionekana ataleta mageuzi katika kusanyiko la watu wa Mungu, mambo itabadilika, na ndivyo ilivyo hata leo. Dorokasi ikaondolewa, Women Ministry ikaletwa. Yaani kila Mungu ameweka kwa roho ya unabii na Biblia ikaondolewa, tukaletewa mapokeo. Yaani ndio maana Zaburi alionyeshwa anasema hivi, wamepatia moto patakatifu pako, wamelinajisi kao la jina lako hata lini? Fungu la 8. Walisema mioyoni mwao, na tuangamize kabisa mahali penye mikutano ya Mungu, wamepachoma moto katika nchi pia. Mstari wa 9, hatuzioni ishara zetu, wala sasa hakuna nabii, wala kwetu hakuna ajuaye hata lini. Ishara zetu hatuzioni. Mstari wa 9, hatuoni ishara zetu. Mbana yetu ya malaika watatu, bendera yetu ya malaika watatu hakuna. Ujumbe huu wa unabii hakuna, afya hakuna, mavazi na nini vile sabato hata inafaa kutunzwa, leo inapuuziwa michango. Unaona tamasha, waimbaji wanakuja, inaitwa wanakuja kuuza hata mikanda yao, siku ya Sabato. Na wanaona ni maendeleo. Wachungaji wanapikiwa chakula siku ya Sabato, ugali, wanakula mpaka nyama, na waoni hata Sabato imekuwa lightly regarded, imepuuziwa kama vile nabii alionyeshwa katika hiyo Selected Message 1 ukurasa wa 204. Unaona? Na watu wanaona ni kawaida, watu wanaona ni sawa tu. Yaani adui amebadilisha kila kitu kwa mikutano ya Mungu, kwa kanisa la Mungu, na watu waone pepeto. Na ndio maana Laodikia anaambiwa anunue dawa ya macho ili aone.
Macho gani? Waefeso imetuambia ni macho ya mioyo. Macho ya mioyo ikiona, Isaya 5:20 amesema ili tuweze kupambanua nuru na giza, wema na uovu, uzuri na ubaya. Tuchague mazuri, tuache mabaya na tukemee mabaya. Amina?
Amina.
Amina sana. Inahitajika mpendwa. Laodikia tunahitaji dawa ya macho. Hekima na neema. Dawa ya macho ni hekima na neema. Hekima na neema. Hii hekima tunatoa wapi? Yakobo 1:5. Tunatoa kwa Yesu. Tunasema nini? Hekima na neema. Ndio.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu
Ndio. Awapaye
awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye apewa.
naye atapewa. Biblia inasema hivi, Yakobo 1:5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Dawa ya macho ni hekima na neema, na tunapewa na Yesu. Tutakuwa wasomi, tunasoma vitabu ili tuweze kupambanua. Tutashinda shetani kwa kusema imeandikwa, Ufunuo 12:11. Tunashinda kwa neno. Lazima tushinde kwa neno. Kama hatutasoma hatutajua. Wengi hatusomi vitabu Biblia kwa kina. Wengi hatusomi ile unabii kwa kina. Na ndio unaona Laodikia ni kipofu. Ni kipofu. Ndiye anaambiwa na Yesu anunue dawa ya macho ili aone. Macho ya kiroho, macho ya mioyo. Biblia imesema ili tuweke kila kitu mahali pake, tuweze kupambanua. Anasema hivi,
Ufunuo.
Ufunuo 12 fungu la 11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
Tutashinda mpendwa kwa damu ya mwanakondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wetu.
ambao hawakuipenda hata maisha.
Hawakupenda maisha yao watakufa. Asante sana. Tunashinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wetu. Mathayo 4:4. Lazima tunahitaji hekima na neema, ndio hiyo dawa ya macho, ili tuweze kupambanua, tuweke kila kitu mahali pake. Wakati tunaona mishumaa inaletwa kanisani, ukisoma Pambano Kuu kurasa wa 57, nabii anasema mishumaa ililetwa wakati wa Konstantino, ndiye aliingia na mishumaa kanisani akadhoofisha Ukristo. Ilikuwa inaakishwa mbele ya masanamu. Leo hii mishumaa imeletwa kanisani na mabendera ya serikali na mambo ya maji, ndio hiyo, ndio hiyo magwaride. Nabii amesema hiyo yote inapatikana kwa kanisa ambalo halina nguvu ya roho, kanisa ambalo limeisha, Laodikia. Ndio hiyo mamache na makofia na bendera kanisani na nini, na wasichana wanapata sketi fupi na vijana wanavaa kofia hata kanisani, ati ni idara. Idara gani ambayo itambui neno la Mungu? Biblia inasema mwanaume asivae kofia akiomba ama akihubiri ama kwenye nyumba ya ibada kama hii. Lakini utaona vijana wetu Pathfinders, Adventurers, under amo. Niliona siku nyingine ilikuwa siku ya waamo wazee, ati wanahubiri, mtu anahubiri na kofia kwa pulpit siku ya kanisa. Hiyo ni nini sasa? Tulisikia wazee ya amo. Upagani. Yaani hata mtu achangaa mlevi hawezi ingia kanisani na kofia. Lakini leo Laodikia watu tunajidai ati tunarudi yote, wanavaa kofia, vijana wanavaa kofia kwa kanisa, wanavaa kofia na magwaride. Hebu soma hiyo kwanza.
Naye akajibu akasema, imeandikwa,
Ndio Yesu aliambia shetani hivi, imeandikwa,
mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila kwa kila neno linalotoka kinywa cha Mungu. Kwa hivyo mtu anaishi kwa neno katika hali ya kiroho, neno, neno. Na hiyo ndio tutashinda shetani. Zaburi 119 fungu la 10, fungu lake la 11. Zaburi 119. Hiyo ndio itashinda shetani mpendwa. Lazima tunahitaji neno. Anasema hivi, Zaburi 119 mstari wa 11 anasema,
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi.
Kumbe tukiweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu mpendwa, hatutatenda Mungu dhambi. Amen.
Amina.
Amina. Tutashinda tukisema imeandikwa. Shetani akituletea maandiko na sisi tumeambiwa imeandikwa, na tutashinda. Hatutadanganywa, hatutatoka nje ya msingi ya kweli. Shetani akitudanganya ati siku ni siku, tunamwambia hapana. Mungu ana siku yake, alipumzikia saba ya Sabato, akaibariki, akatenga, akaitakasa. Na Mungu akibariki kitu, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 17:27 inasema Mungu akibariki kitu amebariki milele. Alibariki Sabato na imebarikiwa milele. Hatutaenda Jumapili wala Ijumaa wala ukaa nyumbani. Unaona mpendwa, lazima tutatunza Sabato ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpendwa, tunahitaji hiyo dawa ya macho, hekima na neema. Na ndio Mungu anasema siku za mwisho, Zekaria 12 mstari wa 10 msomi, atamwagia watu wake hiyo roho ya neema na ya kuomba. Naomba Mungu jioni ya leo ama mchana wa leo, asubuhi ya leo, usiku wa leo, akujalie hiyo na anijalie hiyo roho. Ndio hiyo tunahitaji sasa. Anasemaje Zekaria 12 mstari wa 10? Biblia inasema hivi.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba.
Ndio. Asante. Mungu ameahidi siku hizi za mwisho watumishi wake atawamwagia roho ya neema na ya kuomba. Ninahitaji roho mpendwa. Wewe ndugu yangu, dada yangu, unahitaji hiyo roho. Tunahitaji roho ya neema na ya kuomba. Tunahitaji dawa ya macho kutoka kwa Yesu atumwagie tuweze kupambanua, tuone mambo waziwazi na tuchague upande ulio salama. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya unabii wa kitabu cha Ufunuo, kanisa la Laodikia. Bado kuna sehemu nyingine ya pili, kesho tutaiona, na Mungu akijalia labda sehemu ya tatu kama itakuwa imeisha. Sehemu ya pili ipo na sehemu ya tatu ipo kama ya pili itakuwa imekamilika. Usikose mpendwa, Mungu akubariki sana. Usisahau Ufunuo 3:20, maliza na hiyo ambayo inaongea Laodikia. Yesu analinganishwa na mchuuzi, anazunguka zunguka akigonga katika mioyo ya milango ya moyo wa watu, mtu binafsi. Yesu anafanya kazi na mtu binafsi ndani ya Laodikia, sio kanisa jumla. Maana tumeona kanisa lote liko vuguvugu vuguvugu, na tukaona last day events ukurasa wa 49 imesema kanisa iko hali ya Laodikia. Yesu hayuko na hayuko. Yesu hayuko Laodikia, ako nje, ndiye anagonga. Na agongi kwa kanisa jumla, ni mtu binafsi. Kama wewe na mimi ukisikia ujumbe, uamue kusimama na ukweli na ujitolee kwa hali na mali yako, ifanye kazi ya Mungu, maana Mungu Yesu atauliza mtu binafsi, mtu binafsi. Anasema hivi, tazama,
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Yesu anasema anasimama mlangoni, anabisha mlango wa moyo wako, mlango wa moyo wangu mpendwa, ndio
Mtu akisikia sauti yangu
jioni atasikia sauti ya Yesu na afungue mlango wa moyo wake.
na kufungua mlango,
Mtu, sio watu, mtu binafsi. Wokovu ni wa mtu binafsi. Maana Laodikia tumeona imetekwa, Yesu itu ameteka nyumba. Mtu akisikia sauti na afungue mlango, nitaingia kwake
nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye,
nami nitakula pamoja naye.
naye pamoja nami.
Na Yesu amesema atakula na sisi. Amen. Tunahitaji Yesu aingie ndani ya moyo yetu.
Amina.
Tunahitaji Yesu aingie ndani ya moyo wangu, moyo wako mpendwa. Amua ufungulie. Jitoe kwa Yesu wakati huu. Siku na saa ya wokovu ni sasa. Amua sasa mpendwa, utasimamia ukweli. Amua sasa mpendwa, utajitolea kwa hali na mali. Ubinafsi tuweke kando, tusimame kwa imani waliokabidhiwa takatifu mara moja, imani ya kweli. Tusibebwe na haya mafundisho mengine mengine yameibuka na ya kigeni ambao watu wameipatia kipaumbele, huku wameacha ujumbe wa malaika watatu katika urahisi wake na wamekanyagia ujumbe wa afya. Tuamue uisho na matengenezo, hata kwenye matengenezo ya Sabato, matengenezo ya mavazi, matengenezo ya kila aina, ili tuwe na neema ya kutuwezesha kusimama kipindi hiki na kipindi kinachokuja. Mungu akubariki sana, na Mungu anibariki sana, na atubariki sote.
Tunapomwomba atujalie hiyo roho ya neema na ya kuomba aliyoahidi siku za mwisho. Kama ni ombi lako kama hilo, tuungane pamoja kwenye ombi hili. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya huyu ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye amechukua muda wake kwa ajili ya neno lako hili. Sifa na utukufu zikurudie. Asante kwa upendo huu ambao amedhihirisha Yesu. Asante kwa nafasi yake hii ambaye amekupatia. Jina lako litukuzwe. Amesimamisha shughuli zake, amekupa heshima, na kama ilivyo ahadi yako kwenye neno lako, yeyote atakaye kuheshimu umeahidi utamheshimu, lakini yule atakudharau umeahidi utamhesabu kuwa si kitu, atakuwa kitu ovyo. Wote walioheshimu kusikia neno lako, wote wameheshimu hilo neno kama vile umelitoa mwenyewe kupitia kwa mtumishi wako kutoka kwa Biblia, na linathibitishwa na roho ya unabii. Uweze kuwakumbuka, uweze kuwaponya magonjwa yao ya kimwili na ya kiroho, uwainue. Wengine hawana amani katika jamii zao. We Yesu ndiye mfalme wa amani, wape amani watu wako hawa. Wengine wanaumwa, wanaugua, wakapona kwa jina lako Yesu. Wengine wana wapenzi wao ambao ni wagonjwa, kupitia kwa hii heshima huyu ndugu na dada amedhihirisha, ukawaponyea wapendwa wao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wengine ni wale ambao wana changamoto za maisha haya, uchumi umewabana, wahurumie watu wako hawa, wainue, wape matumaini. Wengine wamesikia ujumbe, wameguswa, wanahitaji kujitolea kwa mali na mali zao ili kusaidia kazi yako kama hii, ministry yako iende mbele, ujumbe wako uhubiriwe, utangazwe, wabariki wanapojitolea, na sifa na utukufu zikurudie. Wengine ni wale ni watoto labda wa shule wanasoma, wasaidie Yesu, wafungue akili zao, waelewe na masomo wanayofundishwa, na iwasaidie kukuelewa wewe na kusaidia hasa dunia hii ya kisasa ambayo imekuwa katika giza totoro. Wengine hawana karo ya kulipia watoto shule, wahurumia wazazi hawa, maana wao ni mawakili wa mali zako ambao ni watoto. Wafungulie madirisha mbinguni, watoto wale, watoto wanywe, watoto wavae, watoto wasome kwa utukufu wa jina lako. Wengine wana shida ya kupata ajira, wafungulie madirisha mbinguni. Dunia na vyote ni mali yako, wafungulie madirisha mbinguni na wataendelea kukutukuza wewe Yesu, kwa maana utawalisha na utawanywesha. Mapenzi yako yatimizwe kwenye ujumbe huu. Wabariki waliopokea, wasaidie, wasambazie kwa wengine, na jina lako litukuzwe. Ubariki hata sisi wanenaji na wasomi na wasikilizaji, na utuandae kwa ajili ya ujumbe huu sehemu ya pili na kuendelea. Mapenzi yako yatimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina.
Amina.